Saudi Arabia yatoa kauli ya tutafuti tena ukaribu na Israel. Sio kitambo sana utetezi wa Muhammad bin Salman kwa uhuru wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani dhidi ya uwezekano wa mashambulizi ya Israel unaonekana kutowezekana. Saudi Arabia ilikuwa tu inajaribu kusimama mbele ya Irani, bali pia ilikuwa katika mchakato wa kutambua Israeli na kuunda muungano wenye nguvu dhidi ya Irani katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini sasa ukurasa umegeuka kabisa. Mwanamfalme kijana wa Saudi Arabia kama mtawala asiye rasmi katika nchi yake, siku ya Jumatatu alitoa hotuba muhimu kwa wakuu wa nchi za Kiislamu akiomba jumuiya ya kimataifa kutoruhusu Israeli kuishambulia Iran. Kwa mujibu wa shirika rasmi la habari ya Saudi Arabia WAS, Muhammad bin Salman alisema Saudi Arabia inaitaka jumuiya ya kimataifa kutekeleza majukumu yake ya kudumisha usalama na amani kwa mataifa, kukomesha uchokozi wa utawala wa Israeli dhidi ya mataifa ya Palestina na Lebanon na kuwaajibisha utawala huo wa kimabavu, kutoa wito wa kuheshimu mamlaka ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani na sio tu kushambulia ardhi yake. Maandishi ya Kiarabu hayataji utawala unaokalia kwa mabavu, lakini wakati huo huo katika sehemu nyingine ya hotuba yake alirejea udhibiti wa Israeli ulio kinyume na utaratibu wa kuishutumu nchi hiyo kwa kufanya mauaji ya kilaiki. Kwa ujumla, sauti ya hotuba ya Bin Salman inapingana sana na Israel na ndani yake inawatetea waziwazi wa Palestina na wa Lebanon. Taarifa fupi ya mwanamfalme wa Saudi Arabia kwa Irani inagonga vichwa vya habari licha ya rais wa Irani Masoud Pezeshkian kutokuwepo katika mkutano huo wa dharura, uamuzi unaotajwa kuwa wa ajabu kufanywa na Irani ambao kwa sababu za waziwazi bado haijatajwa katika vita hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Saudi Arabia. Hatimaye sio kitambo sana utetezi wa Muhammad bin Salman kwa uhuru wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani dhidi ya uwezekano wa mashambulizi ya Israel unaonekana kutowezekana. Nchi ya Saudi Arabia ilikuwa tu inajaribu kusimama mbele ya Irani, bali pia ilikuwa katika mchakato wa kutambua Israel na kuunda muungano wenye nguvu dhidi ya Irani katika eneo la Mashariki ya Kati. Jeshi la Israeli la kamata ndege zisizo na rubani huko Eilat. Jeshi la Israeli limesema kuwa vikosi vyake vilikamata ndege zisizo na rubani alfajiri ya Jumanne ambayo ilivuka kutoka mashariki kuelekea eneo la mpaka wa Wadi Araba kusini mwa nchi hiyo. Mamlaka ya utangazaji ya Israeli ilisema kuwa uingiliaji wa anga ulifanyika Eilat kusini mwa Israeli na kwamba maelezo bado yanachunguzwa. Tovuti ya Israeli Amtum iliripoti ripoti za awali uvamizi wa anga kwenye eneo la Eilat kusini mwa Israeli. Vyombo vya habari vya Yemeni viliripoti Jumatatu jioni kwamba ndege za Marekani na Uingereza zilishambulia mara tatu eneo la Elfaza katika wilaya ya Altum kusini mkoa wa Eldash. Jumatatu asubuhi, mashambulizi ya Marekani na Uingereza dhidi ya Yemen yalifanywa upya na mashambulizi 9 yalifanywa kwenye majimbo ya Amrani na Saadan. Katika maktaba nyingine, kamati kuu ya Marekani ilitangaza kufanya mashambulizi katika maeneo 9 nchini Syria yenye uhusiano na makundi ya Irani katika muda wa saa 24 zilizopita. Aliendelea kusema mashambulio hayo yatapunguza uwezo wa vikundi vinavyoongozwa na vinaungwa mkono na Irani kuanzisha mashambulizi dhidi ya vikosi vyetu, na mashambulizi haya yatakuja kujibu mashambulio mengine yanayolenga vikosi vyao. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye jeshi la Israeli limesema kuwa vikosi vyake vilikamata ndege zisizo na rubani alfajiri ya Jumanne ambavyo iliruka kutoka mashariki kuelekea eneo la mpaka wa Wadi Araba kusini mwa nchi hiyo. Hatimaye Chadema watoa kauli, wagombea wetu wamekuwa pingamizi na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Serengeti kimezungumza na waandishi wa habari na kutoa malalamiko kwa tume ya uchaguzi kwa madai viongozi wao wameenguliwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Ni taarifa kutoka Serengeti. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Serengeti kimezungumza na waandishi wa habari na kutoa malalamiko kwa tume ya uchaguzi kwa madai viongozi wao wameenguliwa na Chama cha Mapinduzi CCM.
Na hatimaye Hezbollah yatangaza kulipua kituo cha jeshi cha Israel. Hezbollah imetangaza siku ya Ijumaa kuwa imerusha makombora katika kambi ya jeshi la wanamaji wa Israel na uwanja wa ndege wa kijeshi karibu na mji wa Haifa kwa mara ya pili katika muda wa chini ya saa 24, huku kukiwa na makubaliano ya wazi kati ya pande zote mbili kwa muda wa wiki 7. Kundi hilo lilisema katika taarifa yake kwamba wapiganaji wake walilenga kambi ya wanamaji wa Stella Maris iliyoko kaskazini magharibi mwa Haifa kwa msululu wa makombora ambayo ilisema ni pamoja na uchunguzi wa majini na ufuatiliaji. Katika taarifa ya pili ya chama hicho kiliripoti kwamba kililenga kambi ya Ramat David na uwanja wa ndege kusini mashariki mwa Haifa kwa msululu wa makombora yenye ubora. Aliendelea kusema kuwa mashambulizi hayo mawili yalikuja kujibu mashambulizi ya mauaji yaliyofanywa na adui wa Israeli nchini Lebanon. Baada ya takriban mwaka mmoja wa kushambulia kwa makombora katika mpaka wa Lebanon na Israeli, Israeli ilianza kampeni kali ya anga dhidi ya maeneo ya Hezbollah katika vitongoji vya kusini mwa Beirut na kusini mashariki mwa Lebanon. Tarehe 30 mwezi huu ilitangaza kuanza kwa mashambulizi machache ya ardhini kusini mwa nchi hiyo, ambapo inaanzisha mashambulizi na kujumuisha katika mapigano na Hezbollah. Ongezeko la mashambulizi ya hivi punde linasababisha vifo vya zaidi ya watu 26,000 nchini Lebanon, katika jumla zaidi ya watu 3,000 waliouawa na mashambulizi ya jeshi la Israeli tangu mapigano hayo yalipoanza kati ya Hezbollah na Israeli Oktoba 8 mwaka 2023. Hezbollah ilisema inakaribisha juhudi zozote za kusitisha vita, lakini haiwezi matumaini yake kuyaweka katika utawala maalum wa Marekani kuhusu usitishaji mapigano nchini Lebanon. Kauli hii inatolewa na Ibrahim Moussa, mwanachama wa kambi ya uhalifu ya Hezbollah kwa mgawano katika bunge la Lebanon, alipokuwa akijibu swali kuhusu ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa rais nchini Marekani. Ushindi wa Trump unaweza kukamilisha mabadiliko katika chama kilicho madarakani, lakini Israeli inafuata karibu sera sawa, Mohsen alisema na kuongeza, tunataka kuona hatua na tunataka kuona maamuzi yakichukuliwa. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye Hezbollah imetangaza siku ya Ijumaa kuwa imerusha makombora katika kambi ya jeshi la wanamaji wa Israeli na uwanja wa ndege wa kijeshi karibu na mji wa Haifa kwa mara ya pili katika muda wa chini ya saa 24, huku kukiwa na makubaliano ya wazi kati ya pande zote mbili kwa muda wa wiki 7. Marekani yashambulia maeneo ya kijeshi huko Yemen. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema kuwa jeshi la anga la nchi hiyo limefanya mashambulizi kadhaa kwenye maghala ya kuhifadhia silaha ya Yemen siku ya Jumamosi. Kulingana na ripoti hii, vifaa hivyo vinajumuisha silaha ambazo zilitumiwa kulenga meli za kijeshi na za kiraia katika maji ya kimataifa ya Bahari ya Sham. Kituo cha televisheni cha El Masira kwenye uhusiano wa Yemen pia kiliripoti kwamba mashambulizi matatu ya anga ya Marekani na Uingereza yalilenga wilaya ya Sabani kusini mwa mji mkuu Sanaa na maeneo mengine. Uingereza imekana kuhusika na shambulio hilo huko Masra, ikiwa nukuu walioshuhudia wakisema safari nyingi za ndege zimefanyika katika maeneo tofauti Sanaa na milipuko ikisikika katika maeneo tofauti ya mji mkuu. Tangu Januari mwaka huu, Marekani na Uingereza zimelenga mara kwa mara shabaha huko Yemen ili kukabiliana na mashambulizi ya kundi dhidi ya meli katika bahari ya Sham na Ghuba ya Aden. Waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Irani wamesema mashambulizi hayo yanalenga meli zenye mahusiano na Israel na yanatekelezwa kama ishara ya mshikamano wa Palestina kuhusu vita vya Gaza. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Wizara ya Ulinzi wa Marekani imesema kuwa jeshi la anga la nchi hiyo limefanya mashambulizi kadhaa kwenye maghala kuhifadhia silaha za Houthi huko nchini Yemen usiku wa Jumamosi. Tundu Lissu atoa kauli, hatutakubali mwaka huu na mwaka ujao waharibu uchaguzi. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akiongea na waandishi wa habari katika ukumbi wa Kanisa Katoliki mkoani Singida amesema hatutakubali mwaka huu na mwaka ujao waharibu uchaguzi.